Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Best sex position ni ipi kwako?
Sifanyagi hayo mambo, kwa hiyo sijui.
Are you a virgin?
Hapana.
What's good everybody, my name is Ricky Kisalala San. Leo tumekuja kumtembelea hapa mrembo, mmoja kati ya warembo ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi kwenye swala zima la video vixen, lakini pia ameingia kwenye ujasiriamali. Si mwingine bali ni Nai Official. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh, uko good?
Yeah, I'm good. Sijui.
Fresh kabisa. Hongera kwanza, biashara kubwa inazidi kukua.
Nashukuru sana, asante. Mungu ni mwema.
Okay. Sasa hivi una saluni yako ambayo ni saluni tuite au tuite nini? Saluni?
Yeah, ni salon, House of Beauty. Lakini pia Mungu akipenda ndani ya mwaka huu au mwakani na plans kubwa, nataka ofisi yangu ifike sehemu kubwa, tuwe tuna sehemu za VIP, yani hivyo, yani ukubwa fulani hivi, kwa sababu ndo nilikuwa naanza hivyo. Yeah.
Na mimi ni miezi kadhaa imepita toka ufungue ofisi yako hii mpya. Mpaka sasa hivi kuna mabadiliko gani? Ukizungumzia swala zima la mapokezi kwa wateja, lakini pia hata huduma ambazo Nai anazitoa.
Mabadiliko ni makubwa kwa sababu watu wengi wamekuwa wakinisupport kama nyinyi watu wa media. Kazi zinaonekana kwamba kwa Nai kuna makeup nzuri, kuna rangi nzuri watu wanapaka kichwani, kuna wanasuka vizuri. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda kazi nzuri inazidi kuonekana, basi nakuwa blessed. Yeah.
Msanii gani ambaye toka uanze kufanya shughuli yako hii, msanii gani ambaye alikuwa complicated sana kwenye kumpendezesha swala zima la kichwa?
Wasanii ni wengi wanafika.
Ambaye alikusumbua sana, na inataka hivi, nataka kitu fulani hivi.
Hakunisumbua, ila tu tunakuwa tuna choose, unajua zile bana rangi hii itakuwa hivi. Wengi tu, asilimia nyingi kina Baraka the Prince, Bonge la Nyau alikuwa anataka rangi fulani sijui ya blue bahari. Yani unajua hivyo mtu anakuja na picha tu kaangalia bahari anataka rangi. Kwa hiyo hivyo ni swala la kawaida, lakini sio kwamba wananisumbua, wanisumbui na furahi uwepo wao.
Ulishawahi kufikiria kumshawishi shemeji yetu Moni Centrozone naye apake pake madude kichwani?
No comment.
Why no comment?
Aka, no comment.
Haujawahi kabisa kumshawishi?
No comment, tuendelee kuongelea mambo mengine ya biashara, you know?
Okay.
Yeah.
Mbona kama vile unakimbia swali la Moni?
Hata sijakimbia, no comment tu. Kwani kila swali lazima ulijibu? Mengine unapotezea.
Okay.
Yeah.
So far ningependa pia kufahamu sasa hivi naona umekuwa sijui ni ambassador, sijui ni nini ambao unafanya, nisingependa kuitaja bidhaa husika. Special kwa Nai kimeongezeka kitu gani sasa hivi kama hivyo kampuni kubwa ya simu ambayo imeweza kukuamini na kukupa uambassador huo? Lakini pia ningependa kufahamu kiasi gani cha pesa ambacho kimetoka kumpa Nai mpaka awe ambassador, na mkataba ni wa muda gani?
Mkataba ni wa mwezi, lakini nisingependa sana kuongelea hivi vitu kwa sababu viko private sana. Unajua kazi ni kazi ambayo iko serious, mkataba kuandikishana na kuwa mimi na wao. Kwa hiyo sidhani kama kuna sababu ya media kujua au watu wengine. Pia na kuhusu kazi zao, kwanza nawashukuru sana. Ni watu ambao wamenifikiria pia. Tunafanya kazi vizuri kama mnavyoona nakuwa na posti sana hivyo, na nashukuru Mungu, yani mambo yanaenda vizuri.
Wenzetu mbele mbele hivi huwa wanaweka rekodi sawa, yani inamaanisha mastaa kibao akipata deal unasikia kwamba bwana mimi hapa nimepewa babilioni ngapi. Lakini pia hata wanapofanya kazi zao, wanapoinvest pia huwa wanasema. Kwa nini kibongo bongo imekuwa ni shida sana kwa msanii kuweka wazi kwamba nimepokea kiasi fulani, au mnaogopa mamlaka husika kwenye swala zima la kodi labda wataingilia kati na nini?
Yeah, unakuta labda makubaliano yenu ambao mmesaini mikataba haikuwa ni kitu cha kukiongelea baina ya yule mwenye biashara na msanii. Kwa hiyo unakuta kwenye mkataba hivyo vitu vya kuongelea havipo. Kwa hiyo unajikuta hiyo kitu inatokea. Kwa hiyo mi nafikiri maybe nikimaliza kazi naweza nikasema nimelipwa kiasi gani, maana ni
ndefu kidogo.
Yeah, namshukuru Mungu.
Ndio maana kiburi cha kuibadilisha na beauty hapa kinakuja.
Kuhusu kubadilisha Nai Beauty ni plans ambazo ninazo toka nafungua hii ofisi. Kwa hiyo nilikuwa nafungua, najua kwamba nafungua ofisi yangu ambayo nitakuwa comfortable, sio sana, ni hivyo ya kawaida japokuwa ni nzuri, lakini kadri nitakavyozidi kuwekeza, mfanyabiashara anahitaji kufika mbali zaidi. Kadri siku zinavyozidi kwenda, nahitaji kupiga hatua na sio tu kwa sababu hiyo, yeah.
Kwa haraka haraka mimi nilifikiria kwamba kwa sababu Nai ni video vixen na ameshaonekana kwenye video nyingi sana za wasanii, labda atafikiria kufungua kampuni ambayo itakuwa na vixens, wale video vixen wengi watakuwepo. Hii kwako imekaaje ukaamua kurudi kwenye swala zima la urembo huku? Kwa nini hujatazama kuempower watu wasichana wenzako wenye ndoto za kufika hapo ulipo?
Sijaishia hapa kwenye biashara zangu, nilikuwa na plans hizo za kufanya hivyo, lakini nafikiri watu wengi kama video model, watu wengi sidhani kama wanakuwa na ushirikiano. Lakini Mungu akisaidia mambo yangu ya ofisi yakiwa sawa na nikiwa nime plans zangu ziko vizuri, nitafanya hicho kitu, sababu watu wengi pia na inspire ambao wako nyumbani, wako shuleni. Kwa hiyo na plans za kufanya hivyo, kila kitu ni plans, huwezi kurupuka, you know? Yeah.
Naye ningependa pia kufahamu, juzi kati hapa Instagram kulikuwa kuna topic fulani hivi, alikuwa ni director Traveler Safiri, aliweza kugusia hili swala kwamba alipokea malalamiko kwamba directors wa video huwa wanaomba rushwa ya ngono kwa ma video vixen ili waweze kutokea kwenye videos mbalimbali. Kwako wewe mtu ambaye mwenye experience na hii kazi na umefanya kwa muda mrefu sana, kuna ukweli wote juu ya hilo?
Ya kiukweli siwezi kuwaongelea vibaya sana au vizuri sana, lakini baadhi hivyo vitu huwa vinatokea kwa sababu hata mimi labda nishawahi kuwa nafanya hivyo nyuma, lakini watu ambao nimefanya nao mimi kazi kama wakina Nicholas ni watu ambao ni mabraza zangu, tunaheshimiana. Watu wengi ambao nimefanya nao kazi hivyo tunaheshimiana, lakini wakina Luka Swahili, wakina nani wengi nimefanya nao kwa hivyo. Lakini ukija kwenye pointi kwamba wengi huwa wanaapproachiwa, unasema wanaapproachiwa, wanalazimishwa, sijaelewa.
Sio kulazimishwa, yani unaambiwa kwamba unataka kufanya kazi, mtu anaomba rushwa ya ngono. Yani ili utokee ni kupeleke mjini ukang'ae huko mjini, lazima kidogo namna fulani hivi.
Sina experience sana na hilo, lakini kama imefikia hatua mpaka watu au mtu wameenda kutoka, wameenda kuliongelea hili kwenye media, pia linaweza likawa lina userious wake. Na mimi naona pia kuna yani sijui hata nikae upande upi, nashindwa kutetea.
Haujawahi kupokea malalamiko kutoka kwa video vixens ambao wao wanachipukia?
Kiukweli sijawahi kupokea. Ndio maana nakwambia watu wengine wanakuwa hawana ushirikiano kwa sababu wanaona mimi nikimfuata yule ambaye amefanikiwa nikiongea naye, japokuwa wapo ambao wananiomba ushauri, wapo ambao tunasapotiana, wapo ambao nawapenda, wananipenda, tunasapotiana, lakini wengine unakuta anaingia ile hofu, sijui naanzaje kwenda kuongea na naye, ataniona kama namshobokea au nini, na kati hapana, no. Hiyo ni unatakiwa mtu ujitengenezee kwamba ukubali kwamba wewe unahitaji kuwa mtu fulani. Basi jaribu kukaa na wale watu ambao washakuwa, kuwe hata kuna chama, kuwe kuna nini, mnakuwa mnaliongelea kwamba hapa hivi na hivi, kwa sababu kila sehemu kunakuwa na wakubwa zao ambao wa kazi, unajua zile, unaweza ukawa unafuata ushauri hivyo hivyo. Yaani hili swala yani limekaa kushoto kushoto, kwa hiyo linanichanganya, unajua zile.
Juzi kati hapa pia niliona ulivyogusia swala zima la chama kwamba design kama kuna warembo wamejiunga kwamba wanaamua kufungua chama chao cha video vixen ambao watakuwa watajiunga kwa pamoja. It means swala kama hilo, ikitokea matatizo kama hayo basi unajua namna gani ya kuyatatua. Unaweza ukaambia nini watu ambao wameamua kufungua chama chao, kuanzisha chama chao cha video vixen?
Ni vizuri sana kwa sababu pia kunakuwa na challenge nyingi zinatokea kwamba wao wakiwa wana umoja ule wanaweza wakawa wanaongea lugha moja, wanaelewana kwamba bana tusishuti video chini ya kiasi fulani au unajua kitu kimoja watu hawajielewi, hawaelewi. Ukitaka thamani yako ipande, jiangalie kwanza wewe, jithamini kwanza wewe. Bana mimi natakiwa nijithamini, niheshimu kazi yangu, nisijichukulie kawaida, kwa sababu unakuta mwingine atatoka anajichukulia kawaida, ataenda labda location kwa sababu ni mzuri, ataomba kushutiwa hata video bure au apewe 20,000 hapo, au ndo anaoharibu career nzima ya video vixen kuonekana tabia yao ni mbovu. Unakuta mtu mimi nitashuti hata bure, it's okay. Wafanye maphotoshoot wengine, yani vitu vingi vinakuwa vinaendelea. Lakini kama ukiwa una discipline na kazi yako kwamba mimi ni fulani, sishuti video bure, if you want me Pay me, nilipe nifanye kazi yako. Kazi inaisha, sio kazi inaisha mnalewa, mnaenda sijui wapi huko kufanya vitu vingine. Kazi ikiisha kila mtu anakuwa na mitikasi yake, mapenzi baadaye. Yaani kwenye kazi ukishachanganya mapenzi, as always lazima ubugi. Unajua? Kwa hiyo kama wamefungua chama chao ni swala zuri, wapate tu mtu muongozo mzuri, atawaongoza, watafika.
Since uanze kufanya kuwa video vixen, pesa gani ambayo ushawahi kulipwa ni kubwa zaidi na pesa gani ambayo ilikuwa kiasi gani cha pesa ambacho kilikuwa ni kidogo zaidi?
Hela nilolipwa, kuna video nililipwa inafika si kwenye milioni 2 kitu kama hicho. Sio kubwa zaidi, ni ilikuwa ni haki yangu.
Unaweza kutugusia msanii gani?
Ni msanii jina yake linanichanganya, ila nyimbo yake naijua inaitwa Olinginini.
Sio Mtanzania.
Ya, sio Mtanzania, ni Kongo. Na huyo msanii ni msanii mkubwa sana huko kwao Kongo, na ile video ina viewers wengi sana. Kwa hiyo huyo ndo msanii ambaye niliwahi kufanya naye hivyo.
Na pesa ya chini?
Pesa ya chini, siku nyingi.
Sema ndo shilingi ngapi?
Kuna video nishawahi kufanya way back 2016 sijui yuko. Bana, tukupiga na kina director Nicholas, huyo msanii alikuwa wa Dodoma. Aibu yani hata sikumbuki, lakini nilikuwa sikumbuki.
Shilingi ngapi? Kuna mtu unajua anakuangalia kama inspiration, so unaweza kuambia kwa mimi nishalipwaga kiasi fulani, unajua mpaka leo nikakomaa.
Tusemee tu kwenye ukweli, unapokuwa mtu unaanza, unapoanza kitu au kazi au chochote, lazima mwanzoni utakuwa umepata hasara. Sitaki kuambia ni shilingi ngapi, inaweza hata ikawa 5,000, inaweza hata ikawa 50,000, hiyo ni hela bado ndogo, umeelewa? Lakini ukiwa una nia ya kufanya kitu, ukafocus, ukawa upo serious, kwa sababu mimi nilifanya ile video, baadaye nikaja nikafanya tu video ile ya darasa. Watu wengi wakawa wamenifahamu kupitia pale, kwa sababu nilikuwa na Mungu ndani yangu, na focus, wazazi wangu wamenikubalia, kwa sababu vitu vingine pia vinahitaji baraka za wazazi. Unaweza ukawa una force kunini wazazi wako, kumbe umekataa huko shule, wazazi wako wanakutafuta, kumbe wewe ushakuwa video vixen, na watu wengi wanaichukulia video vixen kama sio kazi ambayo inaeleweka. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko blessed, mama yangu alikuwa ameniruhusu na amenifurahia mimi kwenda kufanya hivyo video. Pia nilikuwa na focus na nilikuwa najua nini nafanya. Japokuwa nilikuwa niko mdogo, lakini nilikuwa najielewa nataka nini au nafanya nini. Na kipindi hicho na shoot hope nilikuwa form 3, sijui form 2, form 2 I hope so. Kwa hiyo nilikuwa ni mwanafunzi ambaye tayari yani ni mwanafunzi na yani hivyo nipo mtaani, unajua zile, na sio kwamba kwa ubaya, just a love, napenda music, nafanya video mpaka sasa hivi hapa.
Tunaingia kwenye ukurasa wa pili na maswali 10. Nahitaji majibu ya sio yes or no. Majibu tu mafupi. La kwanza, ukipewa masaa 12 ya kuishi Tanzania, utafanya kitu gani?
Masa
Yaani masaa 12 ya kuishi Tanzania, alafu uondoke Tanzania, hautorudi tena Tanzania, utafanya kitu gani?
nitakimbia fasta kumchukua mama yangu. Sinaondoka mwenyewe.
Mwenyewe unatakiwa kuondoka.
Nitamchukua mama yangu, mdogo wangu, nitakaa nao, nitaongea naye for love vile, yani kuwa nao, nikiwa nao, nikiwakumbatia, pia hata na dada yangu, yani my family, nikiwa na familia yangu, tukiwa vile yani nawaaga, nitafurahi zaidi kuliko kitu chochote.
Kitu gani cha tofauti ambacho ulikuwa unafikiria wakati sio star, ila baada ya kuwa star ukagundua kwamba kumbe hichi kitu hakipo hivyo? Yaani kwamba ukiwa star labda unakuwa hivi, ukiwa star utakuwa hivi, au ili uwe star inabidi uwe hivi.
Watu wengi wanafikiria labda mtu akishakuwa maarufu inabidi avimbe, unajua zile avimbe, yani unajua zile nikimaanisha, yani mtu akiwa maarufu zile the way inavyokuwa, kumbe sio. Inabidi ukiwa mtu wa vile uwe ni mtu wa watu, ucheke na watu vizuri, uweze kuwa hivyo, yani uweze kuwa na watu vizuri hivyo. Ni kitu pia, yeah.
Msanii gani ulitetemeka sana siku ya kwanza baada ya kumuona?
Sijawahi kutetemeka kumuona msanii. Yeah.
Ukipata nafasi ya kuchagua msanii mmoja wa kike atokee kwenye jarida lolote kubwa Afrika, kati ya Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, Vanessa Mdee, Lulu, utamchagua nani?
Ka jamani. Nani? Mimi nawapenda wote jamani.
Mmoja tu?
Nikutajia basi wawili.
Mmoja tu?
Da, Hamisa au Vanessa.
Hamisa au Vanessa?
Yeah, Hamisa na Vanessa.
Mmoja tu.
Asa wewe ndo utachagua mmoja, Vanessa na Hamisa. Hivyo.
Who is your best friend?
Nani Hamisa? Hamisa ni yani ni Hamisa as always kwa sababu ni mtu ambaye pia nipo naye karibu, tunafanya kazi hivyo. Yeah.
Kitu gani kizuri ambacho kila mwanamke anakipenda duniani?
Pesa.
Kitu gani kizuri ambacho kila mwanamke anakipenda duniani kutoka kwa mwanaume?
Mapenzi.
Unaogopa kitu gani zaidi duniani?
Naogopa kitu gani nachokiogopa? Naogopa mtu muongo. Yaani mtu muongo kwa sababu mtu muongo anaharibu kila kitu. Yaani naogopa mtu akinidanganya. Yeah.
Unatamani kurudi shule?
Kiukweli kwa sasa hivi niko busy. Si, yani niko busy na kazi zangu binafsi na maisha yangu. Kwa hiyo hata kama nikisema naingia shule inategemea labda kujifunza Kiingereza vizuri, lakini kusema kurudi shule nitachanganya mafaili kwa sababu shule niliacha, nimeacha na maisha yangu mengine. Yeah.
Unapenda mnyama gani zaidi duniani?
Mnyama nayempenda. Mnyama mkali.
Yupi huyo?
Mnyama mkali yoyote tu.
Rangi gani unaipenda zaidi?
Inategemea kwenye nini. Kwenye nyumba unaweza ukapenda rangi nyeupe na labda kijivu fulani. Kwenye rangi za nywele unaweza ukapenda rangi ya kijani. Kwenye nguo unaweza ukapenda nude. Kwa hiyo rangi inategemea na sehemu ulipo. Yeah.
Unapenda muziki aina gani?
Kiukweli mimi napenda hip hop.
Unapenda hip hop?
Yeah, napenda hip hop au trap.
La mwisho kabisa. Best sex position ni ipi kwako?
Sifanyagi hayo mambo, kwa hiyo sijui.
Like seriously?
Yeah.
Best sex position ufahamu?
Sijui kwa kweli.
Are you a virgin?
Hapana.
Asante kwa muda wako.
Asante. Ah, ndio.